Now, United Democratic Alliance UDA leaders in Kilifi County have expressed their disappointment after Aisha Jumwa's name missed from the list of newly appointed cabinet secretaries announced by President William Ruto. They have urged the president to include Jumwa's name, warning that they might leave the party led by Abdurrahman Omar, a staunch UDA supporter. The leaders expressed their support for the appointment of former Mombasa Governor Ali Hassan Joho and Salim Mvurya, but insisted that Jumwa should not be excluded from the remaining slot.
Ndio mtu wa kwanza kuuza UDA ndani ya Kilifi ama Pwani akishirikiana na wale wenzake. Na japo kuwa ameweza kuteguliwa katika kipindi au miaka miwili ya waziri, sisi kama watu wa Kilifi bado ni mayatima na tuna haki sisi kupata haki kama watu wengine. Sisi hatuna mwakilishi. Wizara zote zimeenda huko kwa ndugu zetu, ni sawa, lakini sisi twaomba kama walivyotangulia wenzangu, zile nafasi ambazo kwamba zimebakia, Mheshimiwa Rais, twakuomba kata hizo nafasi mkumbuke dada yetu Waziri Mheshimiwa Aisha Jumwa. No Aisha Jumwa, no.
Ili kumwambia rais chenye amekifanya leo kutomchagua mama yetu, dada yetu, ndugu yetu Aisha Jumwa, ametukosea pakubwa sana. Ijapo tunamshukuru, kuna wengi, kuna wale wawili amewapa hapa Pwani, lakini sisi kwa sababu ya bidii na ukakamavu wa Aisha Jumwa tulikuwa tunataka yeye arudi kwa ile wizara yake.
Wale wengine mawaziri walorudishwa mamlakani kama kina Murkomen walirudi mamlakani, kina Alice Wahome wakarudi mamlakani. Pia tunamuomba Mheshimiwa Rais ambaye tulikupatia kura nyingi sana, kura 77,000 kupitia Mheshimiwa Aisha. Huyu mama pia usimsahau katika zile nafasi tatu ambazo zimebakia katika dokiti yako tafadhali.
Well, we are going to see how that pans out. Remember, only two slots remaining, that for EAC and the Auditor General.